Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Alright, still bado tuko kwenye show ya Marioo hapa Warehouse na niko na miongoni mwa wahusika wa hapa Warehouse. Habari?
Nzuri za kwa vizuri kabisa.
Uko vizuri? Tujitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Tatu Nasuma kama mdogo wake King Solomon.
Zungumzia King Solomon ni mmiliki wa Warehouse, ndio? Ambayo ilikuwa ni Next Door zamani.
Yes. Yes.
Hichi kinachofanyika hapa event ya leo unaizungumziaje?
Hii event ya leo Vido, wewe mwenyewe unaiona. Kitu ambacho tunashukuru Mungu kama mimi mdogo wa King Solomon ambaye ndo tunahusika na
Uendeshaji
yes. Kwa hiyo tunashukuru Mungu na hiki ambacho leo watu wameitika, wewe mwenyewe unaona, nashukuru Mungu. Watu wametusapoti kwa kiingilio ambacho unakijua wewe tu kakaangu. Kila kitu ipo kwa ajili ya kuwapa watu burudani.
sold out.
Yes.
Mmebobea kwenye hii, mlifanya Next Door baadaye mkaibadilisha ikawa Warehouse. Kwa nini mlibadilisha jina?
Tulibadilisha kuwa warehouse kwa sababu mambo mengi sana yalitokea huko Tabata, sio ilitokea next door, kila kitu kakaangu akaona hapana. Acha aanzishe kitu kipya ili kila mtu ajue kwamba ndo akaanzisha hii warehouse.
Okay. Zamani tunafahamu pale Namanga mlikuwa na ukumbi mkubwa mzuri wa shughuli. Ule vipi mliachana nao ndo sasa hivi ina maana mtu akitaka kufanya shughuli atafanyia kwenye Warehouse ndo ama vipi?
Yes.
Ndio iko hivyo.
Yes, sasa hivi ukumbi ambao ulikuwa Kisomo sasa hivi umehamia hapa, kwa hiyo kila kitu mtu akitaka kuna meneja hapa anaitwa Lambert, kila kitu kinaisha.
Kingine ambacho kinapatikana hapa tofauti na show ni kipi?
Vitu vingi sana, kuna vinywaji, kuna vyakula, kuna kila kitu ambacho mtu anahitaji hapa hakikosekani.
Okay. Sasa mimi nikushukuru, kama una lolote la kumaliza na wapenzi wa hapa.
Yes. Kitu ambacho tunamaliza kwa wapenzi wa hapa, tunashukuru kwa support ya leo. Ukumbi umejaa, umetema, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo tunashukuru kwa support alompa kaka yangu, tunashukuru.
Baba, mimi nikutakie heri ya mwaka mpya.
Asante, nashukuru pia.